Hawakupata kitu usiku kucha. Asubuhi wanatoa nyavu, wanaziosha, wakazianike, wasubiri tena usiku wa pili, wakajaribu tena kama watapata. Anatokea Yesu akapanda chombo, akamwambia hebu kisogeza sogeze mbali, akakisogeza, akawafundisha kwanza. Alipomaliza kufundisha lile neno la Mungu, akamwambia Simoni, tweka tena mpaka kilindini, maana yake shusha nyavu zako uvue samaki. Simoni akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hawakusema mchana, kwa sababu mchana kimsingi huwezi ukavua samaki. Sheria za kuvua samaki, ukitaka uvue samaki vizuri, vua usiku. Akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, tusipate kitu. Akaweka lakini. Hebu na wewe weka lakini hapo, sema lakini. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu mchana. Sheria yetu haituruhusu kuvua nyavu mchana. Ndio maana tunavua usiku, ndio maana tulikwenda usiku. Lakini kwa neno lako mimi nakwenda kuvua mchana. Kwa kweli taratibu na kanuni za uvuvi mchana upati, ila usiku. Usiku hatujapata kitaalamu kabisa. Usiku hatujapata, lakini kwa neno lako nakwenda kuvua mchana mimi Simoni. Haleluya. Wakaanza kusogeza chombo. Simoni alifundishwa na nani habari za neno la Yesu? Sikiliza, Biblia inasema hivi: akapanda chombo, akamwambia kipeleke kidogo mbali, akawafundisha kwanza habari za neno la Mungu. Biblia haijaweka wazi sana kwamba alikuwa anafundisha kuhusiana na ujumbe gani, haijaweka wazi, lakini aliwafundisha kwanza neno la Mungu. Alipomaliza kuwafundisha akamwambia, haya Simoni, somo limeshaisha, sasa tunaingia kwenye matendo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaingia kwenye practical sasa. Haleluya. Tumeshajifunza somo, sasa tunataka tuone ndani ya somo kitatokea nini kwenye samaki mchana. Maana tumejifunza habari za Mungu, habari za neno, habari za mamlaka iliyo ndani ya neno. Simoni, tuweka mpaka kilindini. Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, kwa kweli tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako mimi ninakwenda saa hii. Simoni akaenda. Biblia inasema alipoenda walivua samaki wengi kuliko wanaovuaga mchana. Vyombo akati wanavuta nyavu zikaanza kukatika, zinakatika. Wingi wa samaki waliovua mchana kwa neno la Mungu. Unisikilize. Ikabidi apige miruzi, si wanapigaga watu miruzi. Akapiga miruzi, akawapungia wenzake mikono, akamwambia ise, huku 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 huku, mje huku mje huku mje huku. Wakaenda wakajaza kwenye vyombo vyao, manake sijui ni mitumbwi, sijui ni mashua, wakajaza na mitumbwi ikataka kuzama mchana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ungekuwa Simoni, ungemwambia Yesu, kwa kweli nimechoka, ngoja nikalale, tukutane usiku, labda tuongeze taa ziwe nyingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Simoni ya kuangalia utaratibu na kanuni ya kuvua samaki, aliangalia saa hiyo neno la Mungu limeamriwa kitu gani. Aliangalia saa hiyo mbingu zimeamuru kitu gani. Aliangalia saa hiyo Yesu anasema nini. Alichosema Yesu akafanya. Haleluya. Mimi sijui umevua samaki kwa muda gani. Mimi sijui umekaa kwenye ile ziwa unasubiri samaki muda gani. Mimi sijui umekaa kwenye ofisi yako unasubiri wateja kwa muda gani. Mimi sijui umekisubiri cheo unachokitaka kwa muda gani. Mimi sijui ulienda tena kusoma. Mimi sijui uliongeza tena degree nyingine. Mimi sijui ukaamua kufanya mambo ya Kitaalamu na kitaalamu ili kwamba upate cheo kingine. Mpaka sasa umedunda, umevua samaki usiku kucha, hujapata kitu. Mimi sijui kwenye biashara yako, kwenye mtaji wako hapa ambapo ukupata wateja, ukaona uongeze na nini, ukaona uweke na kaubani kidogo kawe kanavutia vutia watu, ukaona uweke na kaudi kidogo, ukaona uweke na kakreti cha soda, mteja akija unamwambia na soda hii jamani, mteja kunywa, bado hawajaja. Mimi sijui umetumia utaratibu gani, lakini Yesu anasema Simoni, tweka mpaka kilindini. Usiangalie umefanya hiyo kazi kwa muda upi. Neno la Mungu linasema Simoni mpaka kilindini. Ni Simoni, nenda kilindini. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi umefanya kazi muda mrefu bila faida, umefanya biashara muda mrefu bila faida. Leo neno la Mungu linasema Simoni, tweka mpaka kilindini. Haijalishi kuna biashara ulianza ikaenda ovyo, ikaharibika haribika, mtaji ukafa, ukaona hizi biashara bwana zinakufaga. Leo neno la Mungu linasema Simoni, nenda tena, nenda tena, nenda tena, fanya tena lililokushinda, fanya tena, ulipokwama fanya tena. Simoni, tweka mpaka kilindini. Haleluya, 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 haleluya. Simoni hakuangalia amefanya kazi kwa muda gani, katokaje. Lilipoingia neno la Mungu alifanya saa hiyo. Haleluya, haleluya. Ule mtaji wako uliokufa ukaona ile biashara haifai, nenda tena kwa jina la Yesu. Ninakutuma kwa jina la Yesu kafanye. Nakutuma kwa jina la Yesu kafanye. Haleluya. Yesu alipomaliza kufundisha akamwambia, sasa Simoni, hebu tujaribu kama ndani ya neno la Mungu kuna hiyo mamlaka. Akamwambia Simoni, sasa tumejifunza vya kutosha, tufanye kazi kulingana na kile tulichojifunza. Lazima Yesu alichokifanya ndicho alichofundisha, kwa sababu asingefanya nje ya alichokifundisha. Hakuna mwalimu anayetoa mtihani anayetoa maswali ya topic ambayo hakufundisha. Hakuna. Topic uliyofundisha ndio unatoa maswali kulingana na ile topic. Ukiona kuna mwalimu anatoa maswali kwa topic ambayo hakufundisha, hazimtoshi. Haleluya, haleluya. Ulichofundisha ndicho mwalimu anataka ukifanyie mtihani. Haleluya. Na mimi nimekufundisha kama Simoni alivyoambiwa, nami ninakuambia kwa upako huo huo na neema hiyo hiyo, fanya tena kwa jina la Yesu, fanya tena kwa jina la Yesu, fanya tena kwa jina la Yesu, fanya tena kwa jina la Yesu. Kile kile ulichokishindwa fanya tena mchana mchana. Haleluya. Kama ulienda kwa mganga wa kienyeji usiku juu ya hiyo biashara yako ikafa, njoo kwa Yesu mchana, anza mchana mchana. Kama ulianza usiku, anza mchana. Haleluya, haleluya, haleluya. Iko nguvu ndani ya neno ambalo tunalihubiri saa hii. Iko nguvu ndani ya ujumbe ambao tunausema saa hii. Iko mamlaka. Haleluya, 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 haleluya. Hatutatembea kama Wakristo poa, kama warokore poa. Tunatembea kama Wakristo tulio na mamlaka iliyo ndani ya neno, tunayolijua neno, tunayojua kutembea ndani ya neno, na tunayojua kutembea ndani ya ufunuo wa saa hiyo ambayo Bwana anauachilia. Haleluya. Hatutembei kwa mafunuo ya jana, hatutembei kwa namna tulivyoshindwa jana. Hapana, hapana, sisi hatutembei huko na hatujifunzi kwa walioshindwa. Haleluya, haleluya. Aliyeshindwa muache yeye, fanya kile kile alichoshindwa, ajifunze kupitia wewe. Haleluya. Uliokoka ukateleza ukaanguka, utumishi ukarudi nyuma, Simoni, rudi tena, kavue samaki. Huko upako mpya juu yako kwa jina la Yesu. Nami nakutuma, peleka huu upako kwa waliodondoka wakarudi nyuma, Waliodharauliwa. Mwambie Simoni, Yesu anasema tuweka mpaka kilindini tena. Saa ya kurudi kuvua samaki imeshafika. Saa ya kufanya yaliyoshindikana imeshafika. Saa ya kuonyesha ukuu na uweza wa Mungu tunayemwabudu, tuliyemkimbilia muda mrefu, tunayemfuata muda mrefu, tunayepiga kelele na yeye usiku na mchana imefika. Imefika. Haleluya, haleluya. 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 Shike jirani yako mkono. Mwambie Simoni, marufuku kukata tamaa. Tweka mpaka kilindini. Kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa rudia biashara iliyokutia hasara, haitakupa hasara tena, kwa sababu Simoni alifanya kazi usiku kucha, hakupata kitu, nguvu zikamuisha, akawa na usingizi, akavunjika moyo. Lakini neno la Bwana lilipomwambia arudi akavue samaki, hakuangalia tabu ya usiku, lakini aliingia kuvua samaki na akapata na zaidi na aliyowakusudia kupata. Upako huo huo uwe juu yako kuanzia sasa, sawa sawa na neno la Bwana, kwa jina la Yesu. Waliosema Bwana biashara ya matembele Bwana, unajua hailipi, hailipi, rudi kwenye matembele yako. Haleluya, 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 haleluya. Yesema Bwana biashara ya vitenge Bwana, ufundi Bwana haulipi, cherehani. Rudi kwenye cherehani yako. Waliosema Bwana, yani kila nikirisiti nina feri, kila nikirisiti nina feri, sasa ngoja niangalie mambo mengine. Rudi ukarisiti tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie Simoni tuweka mpaka kilindini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Ngoja tuende mbele kidogo afu tumalize. Yohana 2:1. Maneno ya Mungu yanasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko na mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi za Wayahudi ya kutawadhia. Kisha moja lapata kadri ya zio 2-3. Yesu akamwambia, jarizeni mabarasi. Yesu akawaambia, jarizeni mabarasi maji. Nao wakayajariza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, wakampelekea, wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi. Ngoja tuishie hapo. Yule mkuu wa meza akamuita bwana harusi, akamwambia, ise, mmepata divai njema kama hii wapi? Maana sheria na desturi za kule kwamba ile divai ya kwanza ikiisha, wanaoileta ya pili yaani ni ya ajabu ajabu tu.
Yaani bora liende. Ile ya kwanza ndio huwa iko kwenye viwango. Sasa ikaja ya pili na kiwango kuliko iliyotangulia. Haleluya. Lakini unisikilize vizuri. Mama yake Yesu alipoona mambo yameharibika akamfuata Yesu. Yesu alialikwa tu, wala hakuwa bwana harusi, wala hakuwa baba wa bibi harusi na bwana harusi. Yalikuwa hayamuhusu, ni mwalikwa. Mama yake Yesu akamwambia, Ise, wameishiwa divai. Yesu akamuuliza, sasa mimi nina divai hapa? Haleluya. Akamwambia, mama, tuna haja ni tuna haja gani? Nina haja gani? Una haja gani na mimi? Maana saa yangu haijafika. Mama yake Yesu akulisikiliza lile neno la Yesu, akawafuata wale watumishi, akawaambia, lolote atakalowaambia msilipuuze, fanyeni. Lolote atakalowaambia msipuuze, fanyeni. Akaondoka. Mama yake Yesu alikuwa mbabe, hawajapatana na Yesu kabisa. Kamwambia Yesu, divai imeisha. Yesu akamuuliza, tuna nini mimi nawe? Akaondoka mama yake Yesu, akawafuata hao, akawaambia atakachowaambia fanyeni, akawaacha na wenyewe, akaondoka. Maana yake subutu yako nisione divai imekwenda pale, akati una uweza, akati una mamlaka, tutaonana nyumbani. Hakuna cha Yesu wala nini, nitakulaza viboko utajuta, na usiku huli. Unajua tena adhabu za akina mama, hawajui kupiga. Utasikia na leo huli. Haleluya. Kwa mama yake Yesu akaacha agizo kwa Yesu, akaacha kwa agizo kwa wafanyakazi. Yesu aona haya bwana mama, haya bwana. Maana sijui kama usiku nitakula. Maana ili usiku nile lazima nipige muujiza hapa. Mama aone kuna divai pale. Haleluya. Sikiliza sasa. Kituko. Yesu akamwambia, okay, jazilizeni maji hayo madumu. Wakajaziliza maji. Walipomaliza kujaziliza maji akawaambia, tekeni pelekeni meza kuu. Mimi nisingepeleka. Sijasikia hata baba katika jina la Yesu tunabadilisha haya maji kuwa divai. Sijasikia. Mkuu wa meza mchezo. Sikiliza tu jina mkuu wa meza. Manake ndio mwenye heshima. Haleluya. Haleluya. Wale watu walikalili neno la mama yake Yesu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kama ni kupeleka maji, peleka maji. Wakachota yale maji wakapeleka. Mkuu wa meza akanywa. Alipokuwa anakunywa ndipo maji yakawa yanabadilika kuwa divai. Lakini yaliyoenda hayakuwa divai, yalikuwa maji. Biblia inasema maji. Wakateka hayo maji wakapeleka kwenye meza kuu, yani kama divai. Akati anakunywa, sijui hivyo vyombo vilikuwaje, maana sasa hivi bwana tungejua mbona mmeleta maji hatujaagiza maji. Lakini kuna namna vile vyombo vilikuwa uwezi ukaona kilichomo ndani, lakini unakunywa kwa imani kwamba humu ndani kuna divai. Wakanywa wakakutana na divai iliyo njema kuliko ya kwanza. Mkuu wa meza akamuita bwana harusi. Alishangaa kwamba mmepata wapi divai iliyo njema namna hii, wakati ya kwanza iliisha na hii imekuja ni njema kuliko ya kwanza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Mama yake Yesu alihamisha imani iliyo ndani yake, akaihamishia kwa wale watumishi kwamba kama ni maji peleka. Wewe angalia neno lake saa hiyo linasemaje, fanya sawa sawa na neno lake. Wewe angalia saa hiyo neno la Mungu limeshuka linasemaje, fanya sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Uwe na imani kama wale watumishi waliambiwa peleka maji, maana hayo sio maji ni divai. Wakasema ni kweli haya sio maji ni divai. Ingawa yanaonekana maji, sema haina shida, kitajulikanaga huko huko. Sisi tumeambiwa atakachosema fanyeni. Haleluya. Haleluya. Ni saa ya kufanya.
Kila ambacho Biblia inakuambia ufanye. Ni saa ya kufanya kila ambacho neno linataka ufanye. Haleluya! Na ni saa ya kuwashangaza wakuu wako wa meza, kama Yesu alivyomshangaza mkuu wa meza. Mkuu wa meza akashangaa, akasema imepatikana njema, wapi tena? Wapi tena? Ingekuwa mimi ningewaambia Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Haleluya! Na mimi kwa jina la Yesu ninakutuma, nenda kamshangaze mkuu wako wa meza katika jina la Yesu. Nenda kamshangaze adui wa biashara yako katika jina la Yesu. Nenda kamshangaze adui wa maisha yako katika jina la Yesu. Nenda kamshangaze adui wa ndoa yako.